Eneo hili tulilopo hapa sasa hivi ni eneo la Nzali Chilonwa, ni miongoni mwa maeneo ambayo yalipata athari hiyo. Kabla ya kuanza kwa ujenzi wa daraja hili, hapo zamani palikuwa na daraja dogo ambalo kitaalamu tunaliita drift. Eneo hili kulikuwa kuna mafuriko makubwa sana yanatokea mara kwa mara pindi mvua zinavyonyesha, kutokana na hali ya hili eneo lilipo na sehemu ambayo na daraja hilo dogo lilivyokuwepo lilikuwa likisababisha maji mengi kutuama. Kwa kipindi kirefu cha mvua kilikuwa kinasababisha maji kutuama na kuleta adha kubwa kwa watumiaji wa barabara hii. Barabara hii inatoka eneo la Chamwino kuelekea Dabalo mpaka Itiso. Mpaka sasa ujenzi wa daraja umeshakamilika kwa maana ya ujenzi wa nguzo zote za chini ambazo kitaalamu zinaitwa ni piles. Jumla ya piles 36 zimekamilika. Ujenzi wa daraja kwa maana ya kingo za daraja ambazo ni abutment zimekamilika. Ujenzi wa kuta za katikati ambazo ni piers zimekamilika. Kwa sasa hivi mkandarasi anaendelea na ufungaji wa nondo kwa ajili ya kuweka beam za daraja. Wakati anaendelea na kazi hizo, pia kazi nyingine mbalimbali zinaendelea ikiwemo uinuaji wa tuta la barabara kwa pande zote za barabara unaendelea. Ujenzi wa makalavati madogo unaendelea. Kuna makalavati makubwa kiasi, maboksi ambayo tumeyaona yako upande wa Dabalo mawili yamekamilika, na makalavati madogo kwa upande huu wa Chamwino pia yamekamilika. Matarajio yetu ni kwamba mpaka itakapofika kwenye mwezi wa 10 kuelekea mwishoni, utekelezaji wa mradi huu utakuwa umekamilika. Kwa hiyo utaona kwa namna gani mkandarasi anajitahidi kukamilisha kazi hizi ili kuendana na mpango wa haraka wa kutekeleza mradi wake ili kukabiliana na athari za mvua ambazo zinaweza zikajitokeza hapo baadaye. Ujenzi huu umezingatiwa viwango vyote. Ulifanywa na mhandisi, design ilifanywa na mhandisi mshauri ambaye ni mhandisi consultant. Kwa hiyo viwango vyote vilizingatiwa, ambapo vitawezesha hata baadaye wakati wa kufanya maendelezo makubwa ikiwemo kujenga lami, daraja hili halitobomolewa kwa maana kwamba imezingatia standard zote. Vile vile tutaweka taa za barabarani. Kama unavyofahamu eneo hili ni eneo ambalo ni muhimu pia vile vile kwa ajili ya ulinzi na usalama wa watumiaji wa eneo hili. Kwa hiyo uwepo wa taa utarahisisha na kuimarisha hali ya usalama kwa kipindi chote ambacho wasafiri na wasafirishaji watakuwa watapokuwa wanatumia eneo hili la daraja. Mkandarasi anatengeneza barabara za maingilio zenye urefu wa kilomita 1.5. Kwa sasa mkandarasi hana changamoto yoyote, kazi inaendelea, na sisi wataalamu wa TANROADS chini ya kitengo cha TEC mkoa wa Dodoma naendelea kuhakikisha kwamba ubora wa kazi katika hatua zote za utekelezaji wa mradi unazingatiwa na kusimamiwa ili mwisho wa siku thamani ya ujenzi wa daraja hili inayotarajiwa ifikiwe la iweze kudumu kwa muda ule ambao tunatarajia.
Barabara hii italeta mabadiliko makubwa katika nchi yetu hii na katika mkoa wa Dodoma, na pia kama kawaida ilivyo, endapo kunakuwa na utekelezaji wa miradi kama hii, serikali huwa inaweka utaratibu kwamba lazima ajira zitolewe kwa wazawa. Kwa hiyo kuna wazawa ambao wamepata ajira kuanzia tulipoanza utekelezaji wa mradi mpaka sasa hivi tuna wazawa 106 ambao wameajiriwa na wanaendelea kufanya kazi, wananufaika na mradi kuja mahali hapa Nzali.
Huwa tunanufaika kipindi cha kupita hapa, unakuta maji marefu hadi masaa matatu manne. Kwa hiyo tunashukuru kwa sasa hivi mradi unaendelea vizuri. Tutapita kwa raha. Toka imeanza hapa daraja hili linasumbua moja kwa moja, hata akifanya marekebisho tunaona bado tunaendelea kula hasara. Kipindi cha masika hapo maji yakiingia anaweza akachukua hata takriban siku 4-5, nabebwa kwa gharama. Kwa pikipiki bado mtu unatakiwa tena kwa kubebe 7,000 tena unakuta 14,000.